Kwa jina naitwa Aslay Ishaka. Mimi kwa upande wangu sina mengi ya kuongea kwa sababu mimi ni mtu aibu sana. Kwanza siwezi kuongea mbele ya umati wa watu. Lakini na machache tu ya kuongea kwa sababu ya mama. Hakuna mtu asiyejua umuhimu wa mama na hakuna mtu asiyempenda mama yake. Uongo? Mimi nafikiri hata jambazi akienda kufanya matukio yake, lakini lazima amkumbuke mama yake. Kwa sababu mama ndo kama sisi Waislamu tunasema mama ni Mungu wa pili. Riziki ya mama, riziki ya mtoto ipo kwenye unyayo wa mama tunavyosema. Mimi kama mimi namkumbuka mamangu kwa vitu vingi sana. Kwanza nakumbuka nyimbo yangu ya kwanza kutoa ilikuwa inaitwa Naenda Kusema kwa Mama. Ndio nyimbo ambayo nilitoa na ikapitishwa moja kwa moja na mamangu, kwa sababu nyimbo ambayo mamangu alikuwa anaipenda sana. Mule ndani ya ile nyimbo niliimba vitu ambavyo vilikuwa vinamhusu vingi sana. Kwa sababu ukizingatia mimi babangu alikuwa msela sana. Babangu alikuwa mlevi sana na mtu ambaye alikuwa kidogo alikuwa na usumbufu kwa mamangu. Kwa hiyo vitu ambavyo niliviongea mule ni vitu ambavyo vilikuwa vinamhusu sana yeye. Kwa hiyo mara ya kwanza kusikia ile nyimbo mamangu alinipigia simu. Nakumbuka alinipa sana hope, akaniambia mwanangu, kwa hiki ulichokifanya umenifurahisha mimi, naamini utafurahisha hadi vizazi vyako ambavyo utakuwa navyo baadaye. Na mimi sasa hivi naitwa baba na mtoto wangu anaitwa Moza. Chengine naweza nikasema sina utofauti sana na Barnaba, kwa sababu Barnaba anasema mama yake hakuwahi kuonja mafanikio ya mwanae. Ndio yangu mimi alivyotokea, kwa sababu mamangu amefariki na mimi ndo naanza kushika riziki. Naanza kushika 200 300 ambazo naweza nikasimama sehemu yote nikasema na mimi nina riziki kidogo mfukoni. Mimi mamangu kaambulia 20,000 30,000. Kwa kitu ambacho naweza mimi siwezi kusema, yani siwezi kuongea sana, naweza nikalia hapo. Mimi nampenda sana mama. Mama ndo shujaa yangu na Mungu amlaze mahali pema huko alipo. Nampenda, ndio maana namuimbia kila siku. Hakuna nyimbo ambayo nimeimba sijawahi kutaja mama. Hata nikitaja baby lakini mbele lazima imalizie mama. Kwa hiyo nampenda sana mama na mama ndo shujaa yangu, nampenda sana. Mungu amlaze mahali pema huko alipo. Nawapenda sana.
Yeah. Yeah. Lo, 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 lo. Yeah. Yeah, hata tukilala na njaa kila saa na kuona mpya mami, tena raha huku ninavimba kitaa, unang'aa hata kwenye giza mami, basi tulia kama maji kwenye mtungi baby, nitakulea ili mradi unipe heshima, kama mbolea nitatia ili unawili sana, nimekuzoea ukiniacha itaniuma sana. Oh, I wish angekuona. Mimi naomba tuimbe wote basi. Angefurahi mama. Oh, mama yangu mama. Mama. Angefurahi mama. Kama kweli unampenda mama yako, hapo hapo ulipo naomba usimame, tunacheza wote, tunaimba wote. Kama kweli unampenda mama yako, hakuna kama mama duniani. Naamini kama mama yangu ni shujaa wangu aisee. Nampenda sana mama yangu na Mungu amlaze mahali pema peponi huko alipo. Tunaimba wote, si ndio? Navyomjua mama angekupa vitenge tena bila iana na kikapu cha embe, ana viwanja mama angekupa ujenge, na ukirudi kwangu pate. Tunaimba wote, si ndio? Umeondoka mama, imekuja zawadi, sema nabaki nalia nalia, sina budi, sitaitupa mwana, naogopa dhambi, ila nakuombea ulale pema, basi tulia kama maji kwenye mtungi baby, nitakulea ili mradi unipe heshima, kama mbolea nitatia ili unawili sana, nimekuzoea ukiniacha itaniuma sana. Oh, I wish angekuona, angefurahi Moza. Oh, Moza wangu mama, sema angefurahi mama, sema I wish angekuona, Furahi mama, oh mama yangu mama, angefurahi mama, uko wapi mama? Mama, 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 nakukumbuka mi mwanao, oh, mama, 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 yeah. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana.
Wow, tuongeze tena makofi nafikiri ya bonus. Yeah. Oh, this is amazing. Mama atabaki juu, atabaki kileleni siku zote. Tuongeze makofi kwa ajili ya mama sasa. Hiyo ni mama, pigia makofi mama tafadhali. Yeah. Wageni wa
Wote ni marafiki wazuri, lakini sijawahi kuwa na rafiki ambaye ni wa ajabu kwenye maisha yangu na alikuwa na upendo wa ajabu kama mama yangu. Lakini sikuishia hapo, tukaenda THT, tukaanza safari ya muziki. Ruge akaona haitoshi, unarudi huku unapigwa kibuti, unarudi unalia, muziki haufanyiki tena, machozi, unaenda huku kuandika, unaandika magorogojo. Mama anakuita tena, mwanangu, kaa kwenye mstari, haya mambo yana wakati wake. You should go back to the good music kwanza, afu mambo mazuri itakuja baadaye. Kwa hiyo mimi I'm so excited kwa siku ya leo, na nilikuwa niko happy sana nilipopata mwaliko. Namshukuru, nimeona pia mama yangu amealikwa, lakini pia juzi hapa kati nilikuwa kwenye kampeni inaitwa Girls on Fire. Napenda sana ku give back to the community na napenda sana kusupport. Na nilikuwa na kakaangu Banana, kwa sababu tunaamini mwanamke wa leo ndiye mama wa kesho, na mama wa leo ndio mlezi wa kizazi cha mama wa kesho. Kwa hiyo hongereni wa mama wote, nimefurahi sana hii shughuli. Nimemwona mama yangu pale DC wa Ilala, pia nampenda. Nimemwona dada yangu pale mkurugenzi wa CCBRT, lakini nimefurahi zaidi kumwona mama yangu pia mmemwalika, maana yake mnajali mama wote. So nawashukuru sana. Mimi ni balozi kwenye hii kampeni ya leo. Si leo tu nimealikwa na kaka yangu DJ Scoff, lakini najua mwaliko huu umetoka juu, lakini nithibitishe hilo, mimi Jinako na watu wengine tumekuja hapa kama mabalozi kwenye kampeni ya kwenda bega kwa bega kwenye kumnadi mama na kwenye chochote kitakachohitajika kwenye kuparticipate na kuhakikisha mama anakuwa sehemu bora ya maisha na wanaendelea kufanya mambo mazuri kwenye kulea vizazi vizuri, kwa sababu kizazi cha leo ndio kizazi cha kesho. Na wazungu wanasema don't think about yourself, think about your generation. Since we are done, tuna create new generation. So thank you so much, and this is Barnaba Boy Classic. Thank you so much. Appreciate it.
Tuongeze makofi jamani na vigeregere kina mama. Yeah. Wakati Barnaba Classic Boy deserve kizazi. Na tunawashukuru sana wakina mama ambao mko hapa. Naomba mjipigie makofi kwa kweli, mnafanya kazi nzuri.